Kwa hiyo kwa sababu kuna nchi ya kuijenga na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu Mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tu compete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunapo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama. Mtu mmoja amegeuza chama kinakuwa SACCOS. Mtu mmoja amekuwa mwenyekiti wa maisha, hataki kugombaniwa na mtu mwingine yoyote. Anataka kugombea mwenyekiti wa chama mwenyewe, anataka kugombea urais mwenyewe, wenye vitu wa kanda anaotaka yeye. Hicho hakiwezi kuwa chama cha familia. Hiki ni chama ni taasisi kinatakiwa kifuate misingi na sheria
Itii. Sasa tumekuja kwenu kwamba je, tuendelee na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inazidi kudumaza maisha ya Mtanzania? Umaskini umeendelea kuwa mkubwa, hali ya uchumi ni ngumu, hamwezi kupeleka watoto shule, afya ni shida, elimu ya tabu, maisha magumu kwa kila Mtanzania. Wengi wenu hapa ni vijana kuliko mimi, lakini nikiwaona mmezeeka kuliko mimi. Maisha yamewafua na hata hamtapoteza chochote zaidi ya kuikataa Chama cha Mapinduzi. Na niwasihi, kule kwetu tunaikataa CCM na kazi zake zote. Tulifukuza CCM, wanasema ukifukuza kichaa unafukuza na makopo yake asirudi. Tukachagua serikali za mitaa, tukachagua udiwani, tukachagua bunge, mpaka mwenda zake alivyokuja kutunyang'anya. Lakini ukiangalia ukanda wetu na maeneo yetu tuliyoikataa CCM, CCM wamekuwa na serikali imekuwa na adabu sana. Kule Iringa tunasema mwana yai vemba saigo nanzala, yaani mtoto anayelia huwa hafanyi nini? Halali na njaa. Nyinyi hapa mmechagua wenye viti wa vijiji CCM, vitongoji CCM, madiwani CCM, mbunge, rais, wote. Nilitegemea hapa kutakuwa na maendeleo makubwa sana, lakini mnapulizwa na vumbi kinoma hapa na maisha ya magumu. Kwa hiyo tumekuja kuwashawishi, hamtapoteza chochote, lazima mlete mabadiliko makubwa ya kisiasa. Ichagueni Chadema iwe mbadala wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndani ya miaka 60 kimetukosea, kimetuletea shida, adha ndani ya nchi yetu.
Leo nimesikiliza klipu ya mchungaji Msigwa, amesema na nukuu, najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba huwa tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkaona wenzetu sasa wana mgogoro mkubwa, hakukukaliki. Mnawasikia wanaleta ubaguzi, ni stress. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema. CCM oye! Haya, wakati tunamkaribisha mgeni wetu, twende na wimbo wa Samia.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli. Tuna imani na CCM. Tuna imani na CCM. CCM kweli kweli, CCM kweli kweli. Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Tuna imani na MSIGWA. Tuna imani na MSIGWA. MSIGWA kweli kweli, MSIGWA kweli, mchungaji kweli. CCM oye!
Haya, mlete MSIGWA, mlete MSIGWA, mlete MSIGWA, mlete MSIGWA.
Mlete MSIGWA, mlete MSIGWA, mwenyekiti MSIGWA, mlete MSIGWA, mlete MSIGWA, mlete MSIGWA.
CCM oye! Haya, hebu utulivu, tuendelee na shughuli zetu. Utulivu, utulivu, utulivu. Katibu Mkuu, tutambulishe mgeni wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu mwenezi wa CCM wa Taifa ana wivu sana, alitamani afanye yeye kazi ya kumtambulisha.
Mheshimiwa.